Jina naitwa Omigai, natoka WAKUNG'AA TV. Niko live. Dada yangu naitwa nani?
Naitwa Emma Cute.
Emma Cute.
Yeah.
Okay, jina zuri sana. Dada hapo naitwa nani?
Mimi naitwa Amina.
Naitwa Amina. Okay, jina zuri. Kuna ka challenge hapa tukifanye kidogo. Kuna skendo hii ambayo ina trend sana mtandaoni kwa sasa ya kuhusu bwana P Diddy. Sijui mmeipata? Umeipata eh? Na wewe?
Tumeipata.
Umeipata. Tuchukulie mfano, kwa mfano lakini bwana wako wewe ni msanii wa mziki wa kizazi kipya na amefanikiwa kufika kule nchini Marekani na amekutana na bwana P Diddy. Umeelewa eh? Je, atakaporudi hapa Bongo na kabisa picha zake clip umeziona yupo na bwana P Diddy wana trend fresh, alikuwa kimaongezi, lakini wewe swali la kwanza kumuuliza mume wako au bwana wako utamuuliza swali gani?
Kwangu mimi siwezi kumuuliza chochote kwa sababu najua ile ni kazi na hakuna kingine chochote kinachoendelea. Yaani siwezi nikamuuliza kuhusu hizo mambo.
Huwezi kumuuliza kwa P Diddy ana skendo mbaya alafu wewe umekutwa naye, huwezi kumuuliza? Kweli kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo utaridhika kabisa kwamba na yeye awe wa P Diddy wa pili au?
Siwezi kumuuliza vipi kwamba mume wangu P Diddy amefanya nini? Siwezi kumuuliza bwana wangu.
Mimi najua Amina hapa anajibu. Make haiwezekaniki kabisa mtu mbaya kama P Diddy alafu amekutana na bwana wako. Unaona wamepiga picha pamoja. Unaona wameenda kuangalia movie ndani. Alafu mtu mwenyewe ana skendo kama hizi, usiwe na cha kuongea. Amina, usinidanganye. Hebu naomba uniambie. Kama ni wewe unamuuliza swali gani akija tu nyumbani? Mimi najua jibu unalo. Huwezi kufanana na nini na Ima. Ima cute.
Mimi mwenyewe kwa upande wangu pia ni vile vile itakuwa ngumu kumuuliza kwa sababu mtu unayekuwa naye katika mahusiano utafuata kulingana na jinsi ulivyomzoea na ile mienendo yake. Kwa hiyo hizo zitabaki kuchukua kama skendo kwa watu wengine kama waliofanyiwa vile. Kiupande wangu mimi siwezi.
Wewe unafikiria kama Banàboy kwa mfano imetoka clip ile pale nasika pa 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 ha hoga hoga, mke wake ilikuwa ni wewe, ungechukuliaje?
Vile siwezi kuamini kama ni kweli limetendeka hilo swala.
Kwa mfano sasa labda P Diddy kule gerezani alipo anaamua kama mnanihukumu jela, basi mimi natoa picha zote, natoa siri zote hadharani, na ya bwana wako inakuwa ni mojawapo. Unaiona live, unachukua maamuzi gani? Yaani live kabisa, umeona picha ya bwana wako hiyo hapo. Mfano labda bwana wako tumchukulie msanii mpya huyu wa kizazi kipya wa kung'aa, unaona inakuwaje?
Endapo utakapofahamika ukweli, Nimeona.
Umeona kabisa, unachukua maamuzi gani?
Nitajua baada ya hapo nitakachotenda nini, lakini nitafikiria, sitafanya uamuzi kwa uharaka tu.
Ndio.
Nitaangalia maana kimfano hiyo unakuta na yeye ni kazi, huwezi jua na yeye fedha ameipata vipi. Kwa hiyo nitachukua uamuzi wa kupeleleza, naye mwenyewe si anaweza akajielezea ambaye ni bwana wangu.
Umeona clip kabisa, umeona kabisa, yani yupo na P Diddy kabisa, yani mambo yale hivyo yani. Wewe unachukua maamuzi gani? Kama ni ushauri kwa umegundua hata kama ni mara hii moja alifanya na P Diddy kwa ajili ya akasapotiwa, akapata hela, naona akapromotiwa vizuri. Wewe unachukua maamuzi gani? Yaani ulishajua kabisa, unaendelea kuwa naye kimahusiano au unaachana naye?
Siwezi kuendelea kuwa naye kimahusiano.
Huwezi kuendelea naye. Je, kama amekufanyia mambo mengi na amepanga mambo mengi ya maisha?
Ndio nitaangalia sasa kwamba ahadi zetu na idea za maisha kwamba ilikuwaje, ila kama hatuna idea, kila mtu anaweza kuwa na maisha yake.
Ila Amina sio kazi yake, tambua. Ilimtokea tu kama bahati mbaya akapromotiwa, angefanyaje? Na yuko nchi za watu, angefanyaje? Huwezi kumsamehe kweli?
Ndio hiyo inaweza ikawa ni mara mbili yake kwamba kuna kuamua kwa tamaa ya pesa au kuna kuwa kwamba umefika kwenye kambi ya mtu huwezi fanya lolote, kwa hiyo unakuta kimemkuta kile kwa sababu fulani, kitamaa ya pesa au unakuta uamuzi wake. Kama ni kitamaa ya pesa basi ndio hivyo.
Unaachana naye. Kama alilazimishwa,
Inatakiwa tu kuongea, mnasameana, mengineyo yanafuata.
Okay, safi sana. Bwana kama ulivyosikia maswali ya dada zangu, kwa Ima hapa amesema yeye hawezi kuchukua maamuzi yoyote, lakini kwa Amina amesema kama alilazimishwa ikawa iko nje ya uwezo wake basi atamsamehe, ila kama alitaka kwa sababu ya pesa hawezi kuendelea naye.
Oi guys, fuatilia sana YouTube yetu tunaitwa WAKUNG'AA TV, TikTok tunapatikana WAKUNG'AA TV. Naitwa Omega. Bye bye.